Nichukue nafasi hii kwa dhati kabisa kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kutujalia uhai na salama, lakini pia kwa namna ya kipekee kukutana kwenye ghafla hii muhimu ya kuendelea kumwenzi mzee wetu, kiongozi wetu marehemu Maalim Seif Sharif Hamad. Kwanza ningeomba sana sote tuendelee kumwombea dua yeye pamoja na wenzake, Mwenyezi Mungu awalaze mahala pema peponi. Ndugu viongozi na ndugu waalikwa, mimi salamu zangu zitaelekea kwenye maeneo mawili hadi matatu. Eneo la kwanza, naamini sote tunafahamu kwa nini tumekutana hapa na tunafahamu kwa nini imeundwa hii foundation. Tumekutana hapa kumwenzi kiongozi wetu Maalim Seif Sharif Hamad. Ukiona watu wanakutana pahala kwa ajili ya kuenzi kitu, maana yake hicho kitu kina tafsiri. Kitu kibaya hakienziwi. Ukiona watu wamekutana kwa ajili ya kuenzi, watu wanaenda kuenzi kitu kizuri. Na sote tunakiri kwamba mchango wa Maalim Seif Sharif Hamad katika taifa letu na nchi yetu ulikuwa ni mkubwa sana. Niombe, maono ya Maalim Seif Sharif Hamad yalikuwa ni kuliendeleza taifa letu hasa katika misingi ya amani na utulivu, usawa wa kibinadamu, lakini na kuimarisha uchumi ndani ya nchi yetu. Maoni haya tutaweza kuyafikia tukiendelea kuishi kwa umoja, mshikamano na upendo baina yetu. Upendo hauji kama hapana umoja, na umoja hauji kama hakuna upendo. Na haya yote mawili yanahitaji kuishi kwa usawa, haki, heshima na mengine yote ambayo yanaambatana na jambo hili. Kwa hiyo niwaombe Wazanzibari na Watanzania wenzangu kuendelea kuyatunza na kuyaenzi kwa dhati kutoka kwenye, wanasema kutoka kwenye kalbi za moyo wetu, yale maono sahihi ya Maalim Seif. Mimi nilipata nafasi ya kufanya naye kazi nikiwa makamu wa pili wa rais na yeye akiwa makamu wa kwanza wa rais. Nilikuwa nakaa naye sana. Kabla ya hapo pia nilipata kufanya naye kazi. Sikuwa katika ngazi ya juu sana kama hii, lakini nilikuwa naona maono yake yote yanaelekea kujenga. Kipindi ambacho tumekaa pamoja kwenye serikali hii ya awamu ya 8, mimi binafsi nilijifunza vitu vingi kwake. Alikuwa ni mtu wa kuelekeza, lakini unapomshauri basi anafungua nafasi kubwa sana ya kuutengeneza ushauri wako liwe ni jambo zuri zaidi na la kulisaidia taifa. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa na maono makubwa, na foundation hii ni ya watu wote kwa lengo la kuenzi na kuendeleza kile kizuri ambacho amekifanya. Tukienda kinyume na kile ambacho alikikusudia na kile ambacho alikuwa anakifanya, tutakuwa hatujamtendea haki. Maalim Seif always alikuwa ni mtu wa kuhakikisha watu wanaendelea kuwa wamoja. Hakuna mtu anayebaguliwa, hakuna mtu anayekosa haki yake. Kwa hiyo haya ni maeneo makubwa sana ya kuyaangalia, na tunapoenzi tuenzi katika kuyaendeleza haya. Ili tufike huko, lazima tuhakikishe tuna change mindset za baadhi ya watu, maana uongozi una mambo mengi na kila mmoja ana maono yake katika uongozi. Mwingine anaweza kuhisi kupita njia fulani inaweza kuwa rahisi kufika anakokusudia, lakini bila kuangalia athari za hiyo njia ambayo anakusudia kupita. Kwa hiyo ningeomba sana Tujaribu kuendelea kuwaelekeza wale wenzetu ambao mindset zao hazilengi kwenye maono ya Maalim Seif Sharif Hamad. Tuendelee kuwaelekeza wale ambao mindset zao wanahisi yale yalikuwa ni mambo ya kawaida tu, yale yaliyokuwa yanaelekezwa na Maalim Seif. Na niwaombe kila mmoja tuliangalie kwa upana wake, ukubwa wake, lakini tukitanguliza maslahi ya taifa letu mbele. Vizazi vinatutegemea na vizazi vingetamani sana legacy ambayo tutaiacha sisi, jambo la kwanza iongozwe na amani na utulivu ndani ya nchi yetu. Tusipowaachia vijana wetu na watoto wetu legacy hiyo, pamoja na mabadiliko ya kiuchumi, basi watasimama muda wao ukifika na watatusema kwa kile ambacho hatukukifanya vizuri. Leo hii kila mmoja ukimwambia aelezee legacy za Maalim Seif ambazo ameziwacha katika taifa hili, hakuna mtu ambaye atapata shida kuyaeleza haya. Kwa hiyo tusipofanya hivyo, ndugu zangu waalikwa wenzangu na wale wananchi mnaonisikiliza, hatutafika yale malengo ambayo yamekusudiwa na foundation hii. Tunaweza kuwa na foundation nzuri, tunaweza tukajipamba vizuri, lakini malengo ya uhalisia yasifikiwe. Kwa hiyo na mimi niombe sana kwa heshima zote, kila mtu kwa kadiri jambo ambalo anataka kulifanya, kwanza kabisa atangulize maslahi ya taifa letu, tukiamini tunaendelea kuenzi maono ya kiongozi wetu huyu. Nimeangalia zile pepa, maudhui yake amesema siasa, uongozi na utawala, tumekosea wapi na tunakwenda kujisahihisha wapi. Siasa zina mambo mengi na siasa zina utaratibu tofauti, na kila mmoja kwenye siasa ana malengo yake, lakini cha msingi kabisa ni kusimama na malengo ya taifa letu, ni kusimama na malengo ya Watanzania na malengo ambayo yataendelea kujenga taifa hili liendelee kuwa salama, liendelee kuwa ni taifa lenye uchumi imara, liendelee kuwa ni taifa ambalo mataifa mengine wangependa sana kufanya kazi na Zanzibar na Tanzania kwa ujumla. Ndugu zangu wageni waalikwa, nimeambiwa nitoe salamu tu. Mgeni rasmi yupo, yeye ndo atatoa hotuba. Mimi nitaka niseme hayo machache, lakini mwisho kabisa niendelee kuwashukuru sana foundation hii kwa kunipa mwaliko. Hii ni heshima kubwa sana kwangu, na mimi nasema sina neno zuri la kulisema, niseme tu asante sana. Mwenyezi Mungu atakulipeni kwa jambo hilo. Nimalizie kwa kusisitiza, tunapaswa kuendeleza umoja wetu, tunapaswa kuendeleza mshikamano wetu, tunapaswa kusimamia utaifa wetu, na hakuna mtu mwingine ambaye atakuja kuliongoza taifa hili chini ya misingi imara tunayoitegemea, bila kuwa wamoja, lakini kuhakikisha taifa hili lina amani. Baada ya kusema hayo, nakushukuruni sana kwa kunipa nafasi ya kusimama hapa. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp alama ya kujumlisha 255 777 858 490. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, dira ya umma.